Anajua kusukuma. Tupatieni mbunge ambaye anajua kusukuma. Tupatieni mbunge ambaye anajua kusukuma. Mtatupatia huyo? Mtatupatia huyo? Nyinyi ndio wenyewe hao wabunge ambao wanasimama hapa, na nyinyi mtakaposimama hapa mjue ya kwamba wananchi wanapenda mtu anawaongelesha vizuri, na wakati unawaongelesha vizuri unaongea vizuri, na wakati unaongea vizuri unaongea vizuri, unaongea vizuri, unaongea vizuri, unaongea vizuri, unaongea vizuri. Iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Lazima uongee. Kama hutaki kuongea vizuri, tafadhali, mahali tunaelekea, enda upumzike. Mdomo peke yake hapana. Na leo tutaona baada ya hii, lazima nizungumze maneno mbili. Ya kwanza, mchango ya kanisa ni directive ya Mungu. Katika kitabu cha Hagai 1:7 inatuambia tupande kwa mlima, tukate miti, tuteremke, tujenge kanisa la Bwana. Na kwa hivyo tunapokuja kujenga kanisa, sitaki watu wengine, kuna watu saa zingine wanasikia vibaya, ati unajua siku hizi waheshimiwa wanapenda tu kujenga kanisa. Sisi tunafuata directive ya Mungu, na Biblia inatuambia ukipeana unaongezewa, inajaa, inaendelea ikijaa, na ndio maana tumekuja hapa. Kwa hivyo nilikuwa nauliza Faruk na viongozi wengine, sasa tunaenda kanisa kuchanga hapa Malava, ama nyinyi ni wale wa tutachanga alafu murudishe, ama tuongeze mingi? Tuongeze mingi ama mrudishe? Kwa hivyo nyinyi hamrudishi? Nasikia mnasema, mmoja amesema haturudishi ng'o. Haya, sawa, nimekubali. Haya, ya pili, kule bungeni tumefanya kazi na mheshimiwa wenu wa zamani ambaye ameaga, Mheshimiwa Malulu Injendi. Hii term na ile term ingine mimi nilikuwa na yeye, nilimpata bungeni. Yaani niwaeleze tu kusema ukweli, leo hii ukipata wabunge wakipiga kura, ni nani mbunge ambaye alikuwa mpole, ambaye alikuwa anasukuma kazi ya watu wake, ambaye alikuwa mtu anafanya, hakosani na mtu? Mimi ni kiongozi wake, mimi ndio majority whip kule bungeni, na mimi ni kijana mdogo, lakini nikieleza Malulu ya kwamba hapa ndio tunaelekea na direction hii, haweki maneno ya umri, aanze kuniambia, "Wewe kijana, wewe nyamaza, umenipata bunge." Alikuwa anasikiza, na ndio maana watu wengi mliona kwa mazishi walikuja kwa wingi. Vile mnaelekea hiyo safari ya kura, mimi ninawaomba namna hii, tupatieni kiongozi ambaye anafanana Malulu Injendi. Tafadhali, tafadhali, kwa sababu ya maneno mbili. Mheshimiwa Wakoli amesema maneno ya hospitali. Kuna kitu moja Mheshimiwa Wakoli alisahau. Malava constituency katika hii financial year budget iko na shilingi milioni 200 ya last mile power connectivity. Mkichagua mtu ambaye hana akili, hiyo pesa itatoka iende kwingine, ipotee kwingine. Tuko pamoja? 200 million is lying waiting for an MP. Akiingia tu kule ndani, 200 million, 5 million per village. Wanafanya power connectivity, last mile na maximization, mahali kuna transformer na watu wote hawana stima iwekwe, kuna milioni 200. Tafadhali, tupatieni mbunge ambaye anajua kusukuma. Tupatieni mbunge ambaye anajua kusukuma. Tupatieni mbunge ambaye anajua kusukuma. Mtatupatia huyo? Mtatupatia huyo? Nyinyi ndio wenyewe. Hao wabunge ambao wanasimama watakuja kusimama hapa muwaone. Ni kama hawa watakuwa wanaanika nyanya zao. Hawa ni wauzaji ya nyanya. Muangalie ile nyanya imeiva proper. Nyanya ambayo iko tayari kupikika. Sio ile nyanya ambayo utaweka ungoje siku zingine nne ndio uende kupika. Watasimama hapa. Na nyinyi mtakaposimama hapa, mjue ya kwamba wananchi wanapenda mtu anawaongelesha vizuri. Na wakati unawaongelesha vizuri, unaongea vizuri. Na wakati unaongea vizuri, unaongea vizuri. Unaongea vizuri, unaongea vizuri. Unaongea vizuri.
Unaongea vizuri. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Lazima uongee. Kama hutaki kuongea vizuri, tafadhali, mahali tunaelekea, enda upumzike. Mdomo peke yake hapana. Na leo tutaona baada ya hii yote, yule mimi nitabaki na yeye ni nani hapa? Tuongee na wananchi vizuri, ndio direction ielekee kule. Iko sawa, iko sawa. Ya mwisho kabisa. Ya mwisho kabisa, sasa niseme ile ya mwisho kabisa. Ya mwisho nasema ni ya national. Mheshimiwa Rais alielekea kule China kutafuta uwekezaji. Mwaka mmoja ambayo imepita,